Dhidi ya maandamano ya Jumanne wiki ijayo. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Shadrack Kareria, Rais Ruto amesema kuwa serikali itakabiliana vilivyo na yeyote atakayethubutu kuharibu biashara kwa jina la maandamano. Ruto alikuwa akizungumza katika ibada ya Jumapili kaunti ya Pokot Magharibi.
Huku awamu ya pili ya maandamano ya upinzani ikibisha hodi, viongozi wa serikali wamejitokeza kutoa onyo kali kwa wanasiasa wa muungano wa Azimio One Kenya kutokana na mpango wao kufanya maandamano siku ya Jumanne wiki hii. Akizungumza katika eneo la Kapenguria ya kaunti ya Pokot Magharibi, Ruto amesema kuwa serikali itatumia kila mbinu kulinda biashara na mali za Wakenya kutokana na waandamanaji.
Nitafanya consultation na viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya. Tuwe na task force so that we can weed out the characters who want to abuse religion.
Wakati huu wale wanaandamana wanafukuza investors katika urban centers, na wale wanasumbua wakulima hapa na wafugaji sasa wanahakikisha kwamba zile hidden treasures za West Pokot mtu hataguza.
Na tunajua kuna wengi hawakuamini huyu Rais Ruto ataweza kushinda uchaguzi, lakini mpango wa Mungu ulikuwa ashinde na akashinda. Ndio maana nakubaliana rais na wale wamekuambia ni kweli Wakenya wako na haki ya kuandamana na kufanya yale yote wanataka kufanya.
Viongozi hao wakiwalaumu viongozi wa muungano wa Azimio kwa madai ya kususia mazungumzo ya uwiano, wakiwataka kutangaza msimamo wao hadharani.
Na pale bunge tulisema tuko tayari kuongea ili tusuluhishe mambo ambayo yanahusu Wakenya. Lakini tumewasikia sasa wakisema ati hata watu wa West Pokot wakipanda mahindi na bei ya chakula iteremke, wao wataendelea na kuandamana na kubomoa vitu za watu, kuharibu biashara za wananchi.
Aidha, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakusazwa katika ibada ya leo, huku wanasiasa hao wakimshutumu kwa kujihusisha na masuala ya kisiasa.
Lakini ukiwa rais aliyestaafu unaomba na unapangia mwenye amechukua hatamu baada yako maovu, wewe ni kama Saul.
Hatutaki mtu kulaumu jamii ya West Pokot kwa jumla. Kama iko wezi wa tatu, wa nne, wa tano, wachukuliwe hatua kibinafsi. Tusiseme ni jamii.
Shadrack Kareria, Look Up TV.